Asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko na topic ambayo inasema hivi: 10 reasons why you should help as a Christian. 10 reasons why you should help as a Christian. As a Christian. Sababu 10 ambazo ni kwa nini Mkristo asaidie. Sababu 10 ambazo ni kwa nini Mkristo asaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kusaidia ni kutoa kitu ama huduma fulani kwa mtu ama kwa mnyama ama kwa watu ama kwa community ama kwa serikali ama kwa jamii ama kwa mgonjwa ama na kadhalika. Bwana asifiwe. So helping others as a Christian is a fundamental expression of faith. Kusaidia watu wengine wewe kama Mkristo, hii ni haja ya maana sana na ni njia ya kudhihirisha imani. Bwana asifiwe. Ni njia ya kudhihirisha nini? Imani. Maana huwezi kusaidia bila imani. Maandiko katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 fungu la 6 yasemaje? Waebrania mlango wa 11 fungu la 6 inasemaje? Hebrews chapter 11 verse 6.
Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza,
haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
lazima aamini ya kwamba yeye yupo,
lakini lazima aamini kwamba yeye yupo,
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Na kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Na huwezi tafuta Mungu kwa kuomba peke yake, kwa kutoa ni bora zaidi. Nasikia hapo hakuna amen, maana imetajwa kutoa. Hakuna amen, maana imetajwa kutoa. Giving is a heart. Ni moyo, kutoa ni moyo, sio utajiri. Ni njia moja ya kudhihirisha imani ambayo uko nayo, na imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo unayoyatarajia. Waebrania 11:1 ni kuwa na uhakika wa yale mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So wewe hauoni hiyo baraka, hauoni hiyo chenye unatarajia, lakini unaamini ya kwamba kusaidia ni vizuri. Bwana asifiwe. Kusaidia ni vizuri, ni njia ya kuonyesha imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So kama unataka kupendeza Mungu, wapendwa, ili Mungu akubariki na chochote, jifunze kutoa, na kutoa ni njia ya kuonyesha imani, na imani ni njia ya kumpendeza nani? Mungu. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Bwana asifiwe. Kama mtoto wako anaweza kufurahisha hata kumnunulia peremende, ukamnunulia viatu, je, Mungu? Nauliza, je, Mungu? Bwana asifiwe. Nyinyi watoto, kama unaweza furahisha mzazi wako leo na akakununulia zawadi, basi Mungu ni zaidi ya mzazi wako. Ukimpendeza Mungu anaweza kubariki na kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Acting as a direct reflection of Christ's love. Ni njia ya kuonyesha ama kudhihirisha upendo wa Kristo, hiyo kutoa. A fulfillment of biblical commandments.
Ni udhihirisho wa kuthibitisha maandiko matakatifu na amri za Mungu. And a means of stewardship, purpose and spiritual growth. Ni njia moja ya wewe kuwa mwangalizi wa kile Mungu amekupatia, na pia madhumuni ya kukua katika hali ya kiroho. Unajua, wacha nikwambie, ni vile sheria haiwezi kutengenezwa hapa duniani, na ukijaribu kuleta hii sheria utauawa, ya kwamba kila mtu anapaswa kujua kila kitu alichonacho si mali yake mwenyewe, ni Mungu alimpa yeye ili awe mwangalizi wa hicho kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe hata huu mwili ambao uko nao, huo mwili ambao uko nao ulipatiwa wewe uwe mwangalizi wa huo mwili. Huo mwili si mali yako, ni mali ya mwenyewe.
Amen.
Uhai ulio nao uko nao ili uangalie huo mwili vizuri na kuulisha na kuupamba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona mwanamke anapatiwa shilingi 20,000 na mume wake akatengeneze nywele.
Amen.
Eh, nywele tu kwa faida gani? Si ni urembo? Ni uangalizi wa mwili. Je, kuangalia roho si ni bora zaidi kuliko mwili? Bwana asifiwe. It is a way to serve God by serving humanity. Ni njia moja ya kutumikia Mungu kupitia kwa wale kutumikia wanadamu. Sio kwenda mazishini tu peke yake, ukaonekane mazishini, uonekane harusini, vile umejipamba, hata umejichorachora huku ni kama bata alijinyaganyagwa humu. Ni sawa, lakini pia na wale wagonjwa watembelee, waombee, watie moyo wenye mashaka, nenda ukawa na mashaka na wao. Maandiko anasema lieni na wale wanaofanya nini? Eh. Na ni heri kwenda katika nyumba ya msiba kuliko kwenda katika nyumba ya nini? Ya karamu. Kwa hiyo kusaidia ni bora. Hapa kuna sababu 10 kwa nini Mkristo anapaswa kusaidia wengine. Kuna watu hapo kuwauliza ulipaswa kusaidia mtu lini, watakwambia hata hawajui. Hakwambia hajui alisaidia mtu lini. Na wacha nimwambie wapendwa, Bwana asifiwe. Niwaibie siri. Nauliza niwaibie siri? Mbona mnanyamaza kana kwamba mwelewi? Nauliza niwaibie siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mniangalie nyote niwaibie siri. Ama hii siri ya mtaji. Nimegundua siri, nimegundua siri, nimegundua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaibie siri, niwape siri.
Amen.
Umaskini ni dhambi. Si unaona vile mmenyamaza? Si unaona vile mmenyamaza? Umaskini ni nini?
Dhambi.
Kama wewe ni maskini, tubu umaskini. Tubu kuwa maskini. Si unasikia neno moja kwa mkono? Maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye anatupatia uwezo wa kupata utajiri. God is the one gives us the strength to be rich. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hatuwezi kuwa matajiri wa pesa, tunaanza kuwa matajiri wa imani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaunti yako ndani ya roho yako imejaa imani, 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 imani. Utajiri unaanzia hapo ya kwamba kwanza Mungu anaweza, Mungu anapo, Mungu anali, Mungu yuko nami, Mungu hatania, Mungu ananiongoza, Mungu ananitawala.
Anaweza. Anaponya. Mimi. Niongoza. Nitawala.
Yes. Imani inaanza hivyo, utajiri wa kweli unaanza hivyo, na unaamini ya kwamba Mungu ndiye anakupatia riziki, si mwanadamu.
Amen.
Unaamini ya kwamba Mungu ndiye atakuelekeza pale riziki yako itatoka, na unamwambia Mungu, na muamini hivyo tu, unaamini kisha na unaomba, unamwambia Mungu, nataka hatua kutoka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema ya Ndiye anaamrisha hatua zangu.
Amen.
Hatua zangu sio zangu mwenyewe za kuondoka nikienda, lakini nikienda ni Mungu ameamrisha pale ninapokanyaga. Hata kuvaa nguo si kwa amri yangu, kwa mapenzi ya Mungu, ni amri ya Mungu. Kufunga macho hivi na kufungua, kupepesa macho hivi ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajiri unaanzia wapi?
Hapo.
Unaanzia wapi? Utajiri unaanzia wapi?
Hapo.
Na kama unaamini hivyo, basi wewe ni tajiri kushinda bilionea.
Amen.
Maandiko anasema baraka ya Mungu hutajirisha na wala haina nini? Haina majuto, haileti huzuni. So wakati unataka baraka za Mungu utazipata kupitia kwa wewe kuwa na amani na Mungu.
Amen.
Lakini kwanza inaanza na wewe kuwa na moyo wa kutoa, hata kama huna, unakuwa na moyo wa kutoa.
Amen.
Watu wakati wanasikia wakati wa kutoa, wao wanasikia vibaya sana ikitajwa hiyo kutoa. Lakini kuna wale watu ambao wameokoka na wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanampenda Mungu, wakisikia kunahitajika pesa za kutoa kusaidia mahali ama kutoa tu sadaka, wanajiuliza, ai, mbona mimi sina? My God, why am I not having this money? Kwa nini sina pesa hata nikatoa? Anahuzunika mpaka Mungu anafungua madirisha zinamwagika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Point number one. Nimekwambia ziko 10. Point number one. To follow Christ's example. Ukiwa mtu wa kutoa ni kwamba wewe unafuatilia mfano wa Yesu Kristo. Yesu alikuwa mtoaji, alitoa. Ona Yesu akilisha watu elfu ngapi? Na ni wanaume peke yao ndio wamehesabiwa watu 5,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamehesabiwa wanaume peke yao watu ngapi?
5,000.
Wamama na watoto hawakufanya nini?
Kuhesabiwa.
Hawakuhesabiwa. Maana wakati huo wamama walikuwa wahesabiwi na watoto wahesabiwi na wanaume peke yao. Sasa kama mwanaume ni mmoja na ako na watoto 16, piga mahesabu. Mbona mnaniangalia kama mwelewi? Nauliza, kama mwanaume ni mmoja na ana mke na watoto kumi na ngapi? Kuongeza na yeye mwenyewe inakuwa ngapi? 17. Sasa 5,000 multiply by 17 ni ngapi? Wale watu walikuwa wapo, wale mko na simu simpige hesabu. Maana zamani watu walizaa sana, hata walioa wanawake wengi na wakazaa kuzaa, si mchezo. Wacha sasa hivi mnafanya mazoezi ya kuzaa. Watu walizaa na walikuwa waendi hospitali. Bwana asifiwe. Haya, imekuja ngapi wale mnapiga hesabu? 5000 multiplied by 17 ni ngapi? 85,000. Ha? Nimeuliza ni 85,000. Ndio Yesu alilisha. Wewe umelisha watu wangapi? Hebu angalia jirani yako muulize, wewe siku ile ulilisha watu wengi, ulilisha watu wangapi? Wewe mwenyewe na umwangalie vizuri kwa macho. Uone. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutoa kwanza unaonyesha upendo wa Kristo ukiwa mtoaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe mtoaji. Ukiwa mtoaji, ukiwa na upendo wa kutoa, unadhihirisha upendo wa Kristo ndani yako. Hata yeye mwenyewe Kristo alijitoa yeye mwenyewe kuwa fidia ya watu wote, si watu wengi, watu wote duniani. Kwa hiyo wakati tunatoa, tunadhihirisha upendo wa Yesu. Jesus said, "The Son of Man did not come to be served, but to serve and give his life as a ransom for many," kwa ajili ya wengi. Bwana asifiwe. Showing that serving is essential to Christian life. Hebu angalia kitabu cha Mathayo 20:28. Mathayo 20:28 inasemaje?
Matthew 20:28.
Kama vile Mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa,
Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jitoe, jitolee kusaidia, jitolee kuhudumia. Hata unaweza funga ukaomba kwa ajili ya mtu, ukafunga tu, ukafunga ukaomba kwa ajili ya mtu mgonjwa, ukaomba kwa ajili ya uhitaji wa si uhitaji wako, hiyo pia ni kutoa. Jitoe kwa fidia kwa wengi. Watu hawajitolei, watu wanajitoa kwa ajili ya nafsi zao, na hiyo ni makosa, hiyo sio upendo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Point number 2. To express God's love. Wakati unatoa, unaonyesha upendo wa Mungu, unadhihirisha upendo wa Mungu. Ile ya kwanza ni upendo na mfano wa Kristo. Ya pili hii ni kuonyesha upendo wa Mungu, to express God's love. Helping is a tangible way to demonstrate the love of God to a broken world, fulfilling the call to love our neighbors as ourselves.
Amen.
Penda jirani yako kama nafsi yako. Wacha jirani yako kama amekula jana saba, hujui. Ni wewe tu na ubinafsi wako mwingi, ukule mpaka vibaki utupe. Na bahati mbaya ukiacha vikiwa wazi, paka anaku. Sasa paka anajua kama hii ni kilalo, paka watakula asubuhi, uone. Unakuja asubuhi unakuta aliku na panya na yeye anajua hana malengo. Hana malengo ulionayo ya kula kilalo asubuhi, sima ya kulala. Yeye akipata nararu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akipata anafanya nini? Anararua. Kuonyesha upendo wa Mungu ni njia moja ya kudhihirisha na kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu ama kwa dunia iliyovunjika, na pia kujaza upendo wa Mungu kwa majirani kama sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Ni lini hata Christmas watu wanakula peke yao, hata pasta wao hajui anakula nini. Christmas watu wanakula mahamri na jirani yako hapo hapo, alafu nasema tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Wewe, Yesu alizaliwa tarehe 25. Mbona mnaniangalia kana kwamba hamuelewi hii maneno? Watu wanakula mahamri na jirani zao hawakuli. Jirani wako ana njaa na hajafunga. Kwani kwenda kubishia jirani ni kazi ngumu? Nauliza, kubishia jirani ni kazi ngumu?
La.
Na mnabisha? Nani hapa alibisha kwa jirani yake? Aha. Naona mkono mmoja hapo. Kuna mwingine? Ha? Ni mmoja huyu peke yake. Kuna mtu alikuwa anainua hapa nyuma. Hebu inueni wale mlibisha kwa majirani mwaitie chakula waje wakule kwa. Inua mkono juu. Ni wanne peke yao. Na mimi nashangaa hao katika hao wanne walioinua mkono, mimi hawakunipigia simu hata siku hiyo walizima simu pengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pastor hakuitiwa nini? Christmas. Pastor ameanza.
Pastor ameanza anatushoga. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu ulienda wapi kwa Kristo? Hata mataifa, hata kama pasta wako uweze mkumbuka wakati wa sikukuu, wakati wa Pasaka, hata jirani yako uweze mkumbuka. Bwana asifiwe. Na ndio sababu Kristo unadharauliwa. Wakristo ni wagumu, hata mawe yana afadhali. Mnajua mawe, mwamba una afadhali. Mkristo ni mgumu. Bwana asifiwe. Kuna pasta mmoja aliitisha mchango, wachange tu wajenge kanisa. Basi baada ikaenda ikaisha haraka, mchango ukaanza, walichanga 20,000 20. Wakati pesa inahesabiwa tu, pasta akasimama, hata hakutumia microphone, akatangaza akasema, sasa mchango wetu umefika 20,000, tutajiandaa tutangaze mchango mwingine, tuchange, tuendelee tuone kama tunaweza pata mawe na kujenga kanisa, hata si choo, kanisa. Alipomaliza kutangaza hivyo, tayari watu wakaingia kanisani na mabunduki, kainua juu, wakafyatua risasi, wakasema kila mtu lala chini, wakalala. Walipolala, hata pasta naye akalala chini. Si kila mtu anaambiwa lala. Pasta akalala madhabahuni. Bwana asifiwe. Nani ambaye haogopi kufa? Nyinyi mnataka kufa? Mbona mnaniangalia kana kwamba mtakufa? Mtafa. Bwana asifiwe. Wakalala. Wale majambazi wakaingia kwa mifuko ya wale watu, waliokota milioni 20. Na wamechanga pesa ngapi? 20,000. Wakaokota milioni 20. Waliokota kwa kila mtu, alafu akazileta pale madhabahuni, wakasema tunazihesabia hapa, na wengine wakashika doria kule mlangoni, hakuna kutoka. Zikahesabiwa milioni 20. Pasta amelala chini na watu wote wamelala chini. Wakaambiwa simameni, simama kila mtu, kila mtu simama. Wakasimama. Magari ziko hapo nje, magari zimesimama hapo nje, maprado. Pasta akamwambia hey, hey, pasta simama. Akasimama. Kama simama, akasimama. Aliposimama wale majambazi wakachukua ile milioni 20 na ile 20,000. Wakauliza pasta, mchango ulikuwa ni wa nini? Akasema ulikuwa ni wa kujenga kanisa. Akaambia shika pesa ujenge kanisa. Niulize, kama wewe ungelikuwa ni pasta, ungewarudishia hiyo milioni 20? Nauliza swali, kama ungelikuwa wewe ni pasta, ungewarudishia milioni 20? Ungerudisha. Hata ungeenda polisi, mimi sirudishi, maana sijui zako zilikuwa ngapi. Sirudishi, nenda kotini ukatoe makoti yako huko. Hata kama ni wewe utatoa. Pasta nijenga kanisa. Kanisa ile kama baba hapa juu. Pigia Yesu makofi. Bali pasta aliiba. Aliokota. Alipewa ama hakupewa? Na ile vile mlitoa mtoa. Na hii ingine amepata. Na zimetoka wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoa ni kuonyesha upendo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Point number 3. To fulfill the Great Commission. Ni kudhihirisha wito mkuu wa Mungu. Kutoa ni kudhihirisha wito mkuu wa Mungu. Maana kama Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 fungu la 16 nasemaje? Kwa maana jinsi Mungu alifanya nini?
Alipenda ulimwengu kumtoa mwanawe pekee, kila mtu amwamini Asipotee, na uzima wa milele.
hata ili asifanye nini? bali awe Lakini watu wengi wamepotea kwa sababu hawakumwamini. Je, wewe ni mmoja wao katika wale waliopotea? Wewe ni mmoja wao? Maana wale ambao hawakumwamini walipotea. Anasema amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Na watu wanataka uzima na huku wamepotea. Sasa hebu fikiria hapo, amwaminie hahukumiwi, lakini watu wanataka uzima lakini hawamwamini huyo Kristo, hata huyo Mungu mwenyewe hawamwamini. Bwana asifiwe. To fulfill the Great Commission, helping and serving often opens open doors to share the message of Jesus, helping to lead others to faith. Kwa hivyo kutoa katika point number 3 ni njia moja ya kuonyesha wito mkuu wa Mungu. Kwa njia ya kutoa tunafungua milango ya baraka, huku tukionyesha ujumbe mzuri wa Yesu kupitia kwa kusaidia wengine, ambayo hiyo ni njia ya imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wengi wamekataa kuamini. Hata wengine kuwauliza leo, watasema kanisa lisiwe wazi, lifungwe kabisa, kanisa lisiwahi kusikika mahali. Na hao ndio waabudu wa shetani. Wanafikia waabudu wa shetani kina nani? Unajua siku moja mamangu aliniambia, mamangu aliniambiaje? Huwezi abudu wawili. Kama wewe hauabudu Mungu, unaabudu nani? Bwana asifiwe. Situmalizie vizuri. Kama wewe hauabudu Mungu, unaabudu nani? Shetani. Lazima huwe unaabudu aidha Mungu ama shetani. Hakuna njia mbili. Bwana asifiwe. Fisi alisikia chakula kinanukia huku na kinanukia wapi? Sasa akaanza kufanya nini? Akaanza kufanya nini? Kutembea. Sasa miguu miwili inaenda wapi? Miguu miwili ingine inaenda wapi? Ndio sisi Wagiriama tunasema hivi, nikienda kusema ngira mbili zale mezano ni fisi. Huwezi kuwa wewe unaabudu Mungu na unaabudu shetani. Kama uabudu Mungu unaabudu shetani. Kama uabudu shetani unaabudu Mungu. Na huwezi kuwa hapa katikati. Bwana asifiwe. So kusaidia watu ni njia ya kutumika, na hiyo inafungua milango ya baraka. Ukitembeza ule ujumbe wa Yesu kupitia kwa kusaidia na pia kuonyesha imani. Hatusaidii kwa sababu tunavyo, tunaweza saidia tukakosa hata kukaa na kitu ya mfuko. Point number 4, to help to build up the church. Point number 4, to build up the church. Wakati tunatoa pia tunajenga kanisa. Bwana asifiwe. Na unajua kanisa si hapa tumekutana. Sema katenda kanisani, hapa si kanisani. Bwana asifiwe. Hapa si wapi? Hapa ni wapi? Ni nyumba tu ya kukutania kufanya ibada. Hivyo tu, full stop. Bwana asifiwe. Kanisa ni roho yako. Kanisa ni roho yako, kanisa ni mwili wako. Bwana asifiwe. Kanisa ni nini? Ni mwili wako, kanisa ni roho yako. Bwana asifiwe. Maandiko anasema ya kwamba nyinyi ni hekalu langu, mimi Roho Mtakatifu. Sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Akasema nitakaa ndani yenu na katikati yenu nitatembea.
Amen.
Kwa hivyo kwa kutoa ni njia moja ya kujenga nafsi yako, ni njia moja ya kujenga kanisa.
Amen.
Usipokuwa mtoaji huwezi komaa. Lazima tujifunze kutoa. Fanya juhudi, fanya inadi, fanya bidii, uwe mtu wa kutoa.
Alete baraka, wapendwa.
Amen.
Kutoa hakuanzi na wewe kufika hapa kanisani. Kutoa kunaanza na wewe ukipiga hatua kutoka nyumbani kuja katika nyumba ya Mungu. Paulo aliwaambia kanisa la Warumi katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 fungu la kwanza na la pili, akawaambia, aliwaambiaje? Ndugu zangu, na wasihi itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Fungu la pili akasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye nini? Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu na ya uhakika na ya kumpendeza. Msipotoa miili yenu iwe dhabihu, bado hamjakuwa Wakristo. Mwili wako ni ibada ya Mungu, mwili wako ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Usishirikishe ibada za mashetani. Mwili wako usiunyweshe pombe. Mwili wako usiuvutishe bangi wala sigara wala mogoka wala miraa. Nasikia wengine anasema kangeta, wengine wanakunywa pombe, wanakula pilsner, wanakula Tusker, wanakunywa kila kitu kibaya. Mwili wako ni nyumba ya Mungu, panatakiwa kuwa pasafi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati unatoa, huwa unaendelea kusafisha nyumba yako, unatakasa nyumba yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitakasa hakuji na kusimama tu hapa kanisani, Baba nisamehe, Baba takasa mwili wangu, Baba takasa roho yangu, Baba takasa hekalu hapa ni mwili wangu ni nyumba yako. No, hata kutoa ni kutakasa kanisa ambapo ni nafsi yako. Bwana asifiwe. Na pia ni kujenga kanisa. Bwana asifiwe. To build up the church. Every Christian has gifts. Kila Mkristo ako na vipawa meant to be used for edification. Hii kipawa kila mtu amepatiwa, ama vipawa kila mtu aliyopatiwa. Mungu alimpa kila mtu vipawa ama kipawa kwa ajili ya kukuza mwili wa Kristo. Edification of the body of Christ, mwili wa Kristo, strengthening the community of believers, na pia kujenga jamii ya waumini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kupatiwa vipawa kuja ukae hapa ati kutoka nyumbani kuja ukikaa hapo kurudi nyumbani, kuja ukikaa hapo kurudi nyumbani, kuja ukikaa hapo kurudi nyumbani. No. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, muulize kipawa chako ni gani? Ama ni kukaa tu na uende nyumbani. Muulize. Kwani si anakwambia? Muulize kipawa chako ni gani? Ama kazi yako ni kuja kukaa tu hapa na utoke uende nyumbani. Kila mtu ako na kipawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Waefeso mlango wa 4 iko wapi? Waefeso mlango wa 4 fungu la 11, 12, 13, someni hapo. Waefeso kuna mtu amepata?
Efeso 4
11.
11.
Ehe. Soma.
Nasema naye alitoa wengine kuwa mitume.
Hapo anza fungu la 7. Anza fungu la 7 ili tuelewane. Ehe.
Lakini kila mmoja wenu
Unasikia? Lakini kila mmoja kila mmoja wa nani?
wetu Wetu Alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake.
Alifanya nini? Inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo, umenyonga sana, mpaka pande zilizo chini za nini?
Nchi.
Za nchi. 10. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu Na sisi ni katika vitu vyote.
vyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
11 nasema hivi, naye alitoa wengine kuwa nini?
Manabii.
Hapana, twende pamoja. Fungu la 11, wale mko na Biblia inasemaje? Naye alitoa wengine kuwa nini?
Mitume.
Eh?
Mitume.
Na wengine kuwa nini?
Manabii.
Na wengine kuwa Na wengine kuwa wachungaji na walimu.
wainjilisti.
Kwa hiyo hizi ziko ngapi? Ziko tano. Tuanze ya kwanza. Bwana asifiwe. Ya kwanza ni hii kubwa, angalia hapa. Ya kwanza ni hii gani? Hii gani? Fanya hivi kila mtu. Ehe. Fungu la 11 inasemaje?
Naye alitoa wengine kuwa
Naye alitoa wengine kuwa nini? Mitume. Ehe. Wengine kuwa manabii, kidole cha pili kwenda chini. Alafu na wengine kuwa nini? Wainjilisti, kidole kirefu. Na wengine kuwa wachungaji, hii kidole cha pete, na nini? Waalimu. Hizo ni ngapi? Tano. Kwa hivyo vipawa ni vingapi? Ni vitano. Bwana asifiwe. Vipawa ni vingapi? Vitano. Kila mtu amepatiwa kipawa. Huwezi sema huna kipawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kuja kukaa hapo tu na utoke kwenda nyumbani, nilikuwa kanisani. Ulienda kufanya nini? Hakuna kitu. Sasa wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Kama alikuwa wengine kuwa walimu, alianza mitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwanza ni mitume, ya pili manabii, ya tatu wainjilisti, hii wachungaji na hii walimu. Kwa kusudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende hapo mbele, inasemaje?
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Kwa hivyo, ili kazi ya Mungu ikamilike, lazima wewe uamke utumikie Mungu.
Amen.
Sio mtu akuja kukaa hapo na kusinzia sinzia tu, alafu tukisema amen, huyo umetoka umeenda nyumbani. Uongozi maombi, hufanyi huduma yoyote. Wewe ni kuja tu ukae tu, ukifika kusinzia usinzie, usikie neno uamke kidogo, fanya fanya hivyo, kule miayo kidogo, mara uamke uende sawa. Hakuna huduma unafanya kanisani. Huduma yako ni gani? Angalia jirani yako, muulize huduma yako ni gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Every Christian has a gift. Ama has gifts. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 nasemaje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 nasemaje? Soma.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho,
Bali ndugu zangu, kwa karama za Roho,
sitaki mkose kufahamu.
Sitaki mkose kufahamu.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizo nena, Kama mlivyoongozwa.
Nena. Ongoza.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu Amelaaniwa, Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
kusema amelaaniwa. Hakuna. pasipokuwa kwa Roho Endelea.
Basi pana tofauti za karama,
Pana tofauti ya karama, Roho ni yeye yule.
bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule.
Pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote, katika wote.
Pana tofauti ya kutenda kazi katika kanisa, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote zote, Katika wote.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Unasikia? Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa kufaidiana, kila mtu.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Maana kwa mtu mmoja Roho anampa neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa,
apendavyo Roho yeye yule.
apendavyo Roho yeye yule yule.
Na mwingine imani katika Roho yeye yule,
Mwingine imani katika Roho yule yule.
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Mwingine ana karama za kuponya. Unasikia? Na wewe uko hapa, una karama gani wewe? Wewe uko hapa, wewe Bwana asifiwe. Wewe Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa Kristo.
Amen.
Wewe una karama gani wewe? Una kipawa gani? Mbona mnaniangalia na mnainamia chini kana kwamba muelewi? Nauliza, una kipawa gani wewe kama Mkristo? Kama una kipawa, omba Mungu kuanzia leo akufunulie.
Oh yes.
Wacha kukaa kanisani ukienda nyumbani. Ndio unaona saa ingine unajisikia usikuje, saa ingine unajisikia ukuje, saa ingine unajisikia ukuje ile time unataka. Kwa nini? Kwa sababu huna mzigo, hauna huduma ya kufanya. Sababu Roho Mtakatifu hajakufunulia. Endelea.
10.
Aha.
Mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha na mwingine tafsiri za lugha.
Mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, Aha.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Aha. Yeye yule, kama apendavyo yeye mwenyewe.
Amen.
Anagawia kila mtu kama vile apendavyo yeye.
Mwenyewe.
Vuka ruka mpaka verse 26. Vuka mpaka verse 26.
26.
Soma.
Na kiungo kimoja kikiumia,
Na kiungo kimoja kikiumia,
viungo vyote huumia nacho.
Ehe, endelea.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Aha. Endelea.
Basi nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo peke yake. Ehe. Endelea.
Na Mungu ameweka wengine katika makanisa,
Na Mungu ameweka wengine katika makanisa, wa kwanza, wa pili,
wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano,
wa tatu na wa nne, wa tano, Ehe. Ehe, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha.
na maongozi, na aina za lugha. Je, wote ni mitume?
Je, sisi wote ni mitume? Hapana.
Wote ni manabii?
Nyote ni manabii hapa? Hapana.
Wote ni walimu?
Nyote ni walimu? Hapana.
Wote wanatenda miujiza?
Nyote mnatenda miujiza? Hapana.
Wote wana karama za kuponya wagonjwa?
Nyote mna karama za kuponya? Hapana. Wagonjwa, eh?
Wote wanena kwa lugha?
Nyote mnanena kwa lugha?
Wote watafsiri?
Hapana. Nyote mwafasiri? Hapana.
Takeni sana karama zilizo kuu,
Takeni sana karama zilizo, hata hivyo nawaonyesha njia ya njia iliyo bora.
hata hivyo kuu iliyo bora.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesoma pamoja.
Amen.
Mimi siangalii Biblia, mnaistadi iko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukienda katika mlango wa 14 hapo mbele, mlango wa 14 fungu la kwanza inasema takeni sana upendo, tafuteni sana upendo. Hebu soma hapo.
Hiyo 14 mstari wa kwanza.
Yes.
Ufuateni upendo
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
na kutaka sana karama za rohoni.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Lakini zaidi sana kwamba mpate kutubu. Msistaki hizo karama kisha mwezi zitumia, ni makosa na ni dhambi.
Kwanza wewe usipokuwa na kipawa, wewe ni maskini. Usipojua kipawa chako katika ulimwengu wa roho, hujui kitu. Vile watu wanataka kutafuta pesa, tafuta Roho wa Mungu yuko na usimwambie ashuke, maana yuko, aliachiliwa. Yesu alipopaa juu, aliachilia Roho Mtakatifu akaja. Yuko hapa bila kipimo, yuko hapa duniani amejaajaa.
Amen. Amen.
Mwenye anamtaka anampokea tu, mwenye anataka tu anampokea tu, mwenye anamtaka anampokea tu, mwenye anamtaka Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Takeni sana karama.
Amen.
Bwana asifiwe. Fungu la pili asemaje?
Amen.
Fungu la pili,
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
anenaye kwa lugha asemi na watu. Sikia, mtu ambaye anasema kwa lugha huwa asemi na watu, bali na nani?
bali husema na Mungu.
Bali husema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Bali yeye ahutubuye asema na watu
Bali yeye ahutubuye asema na watu mambo ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Kujenga kanisa.
Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini
Mnene kwa lugha. Nasikia? Unasikia? Ngoje, maandiko anasemaje? Verse 5. Verse 5.
nami nataka nyinyi nyote,
Kila mtu asome verse 5.
nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha.
Rudia tena, kila mtu asome verse 5. Nasemaje?
Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha,
Amesema anataka nyinyi nyote mnene kwa nini?
kwa lugha.
Nyinyi hapo mnanena Kigiriama. Hamneni kwa lugha. Sasa ameharibu sasa. Kigiriama imeingilia wapi? Si ni ukweli? Wengine mnaomba Kiswahili. Hata wengine mnasoma Kizungu na hamjui Kizungu. Amesema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Hapa nani mwenye anasema kwa lugha hapa akiona? Hapa. Ukitaka kujazwa na Roho utajazwa leo, maana Roho Mtakatifu yuko hapa.
Amen.
Yuko hapa.
Amen.
Yuko hapa.
Amen.
It is hard to imagine.
It is hard to
It is hard to believe that the maker of the universe is here right now.
believe
He's no longer lives in loneliness, no fear of the enemy.
Oh mighty Lord,
Almighty God is here, God is here, God is here, God is here.
Lord is here, oh Lord is
Almighty God is here.
oh mighty Lord is here.
Almighty God is here. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema mtake sana Bwana na nguvu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtake sana Bwana na nguvu
Zake.
mtake sana Bwana na nguvu zake na uweza wake wote, mtake aje nazo.
Zake. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushashikwa na njaa ukasikia ni kama njaa imekuja na mababu na vitukuu na vitukuu na vilema na vilema, ukasikia njaa ni kama imeingia hapo yote. Ukasikia hivyo, si ndio? Hivyo jifunze pia kutaka Mungu na uweza wake wote. Kwa hivyo basi anasema nami nataka nyinyi nyote kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Lakini zaidi sana kwamba mpate kufanya nini?
Kutubu.
Kutubu. Kutubu ni kuhudumiana nyinyi kwa nyinyi. Kila mtu kwa kipawa chake kwa mwenzake. Tunakuja kanisani kukaa, ukifika kusinzia usinzie, ukiamka kidogo, uimbe kidogo, ucheke, fungue macho, ulale. No. Kila mtu ana kipawa na kila mtu ana wakati wake wa kuhudumu na kufanya huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wale mnafundisha watoto mnafanya vizuri, lakini pia muwe na vipawa. Hiyo ni huduma ya masaidiano. Biblia inasema ni huduma ya masaidiano. Hiyo ni masaidiano, si kipawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni point number 4. Point number 5 inasemaje? To grow in maturity and faith. Wakati unatoa, unakuwa katika hali ya kiroho na pia unakuwa katika hali ya kiimani wakati unatoa. Bwana asifiwe. Wakati unafanya nini?
Unakuwa wakati unatoa, unakuwa katika hali ya kukua kiimani na pia unakuwa katika hali ya kukua kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
So to grow in maturity and faith, serving cultivates virtues like patience and kindness, helping believers bear fruits in every good work and mature in their walk with God. So wakati unatumikia Mungu, wakati unasaidia watu, unasaidika pia wewe mwenyewe kufundishika kuwa na subira. Nataka mnisikize vizuri, nataka unisikize vizuri, wewe ambao unisikize. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, unasikiza? Lakini haya, sikiza hii. Inasema hivi, to grow in maturity and faith. Serving cultivates virtues like patience and kindness, helping believers bear fruit in every good work and mature in their walk with God. So wakati unatoa, unasaidika kukua katika hali ya kuwa na subira, unakuwa pia na moyo wa ukarimu, na pia unasaidia watu kukua kiroho na kuwa na matunda mazuri, na pia kukua katika hali yao ya kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Nataka Wakristo tujifunze kutoa. Learn to give, learn to give, learn to serve God, learn to serve men. Bwana asifiwe. Hata saa ingine uko peke yako tu unajisikia tu kule shambani kwenu, kwekwe zimelima zikaisha. Jitolee nenda kwa jirani, mwambie jirani leo unalima na kusaidia kulima. Jifunze, unamsaidia pia na yeye kuwa na chakula kingi katika shamba yake. Sio unakaa tu unaangalia yule naye ile shamba kubwa amelima peke yake, si hata angesaidia watu walime. Kwani unataka upatiwe wewe ulime kwa nini yako? Mbona mnaniangalia kana kwamba mnaelewi? Mbona msemi amen? Nasikia hiyo amen vile iko na mashaka. Yaani huwezi jisaidia, huwezi saidia jirani yako kulima. Ukasema leo najitoa Mwethya, kuna kitu hapa anaita Mwethya. Unajua Mwethya ni nini nyinyi? Mwethya ni jina ya mtu, lakini Mwethya pia ni ile kujitoa kwenda kusaidia mtu kufanya kitu kwa shamba yake. Inaitwa mama Kikamba? Mwethya, good. Halafu mkienda kule kwetu wanaenda Mwethya, wanapikiwa chai ya nini inaitwaje, si kahawa, chai rangi, si ndio? Chai rangi na mroboi na kideri. Mnapikiwa hapo, mnakula, mnaenda mnalimia mtu shamba. Ikifika yani kuanzia asubuhi ikifika saa 6 shamba imeng'ara, kwekwe zimeondoka. Kesho mnaenda kwa mwingine, kesho kutwa mnaenda kwa mwingine, siku nyingine mnaenda kwa mwingine, mnalima shamba zote, mnakuwa yani mko sawa. Bwana asifiwe. Mbona muelewi hii maneno nini? Unaenda bwana msaidieni kulima. Bwana basi anaongea hapa na manyasi peke yake. Mnakuja mkimwangalia hivi. Oh, basi nataka tusaidie Bwana basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisaidia mwenzako unakuwa na moyo wa ukarimu. Unajenga ukarimu ndani yako. Unafikia ukarimu unajengwa vipi? Hiyo ni njia ya kujenga ukarimu na ni pia njia ya kujenga hali ya kuwa na subira. Jifunzeni kutoa. Na mtu ambaye ana tabia ya kutoa, hata yeye mwenyewe huwa anakuja na pati. Mbona muongei? Ukijifunza kutoa na wewe unafanya nini?
Ndio.
Eh. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni point namba ngapi? Number 5. Point number 6. To discover your purpose. Wakati unatoa unagundua malengo yako. Unajua unaweza toa ukawa mtu wa kutoa, kumbe ukitoa unapokea unapatia wengine, unatoa na wewe unapatiwa, unatoa na wewe unapatiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunzeni. Kwa mfano nataka niwapatie mfano mzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daktari huwa ukienda kwa daktari, kwa mfano kama unaugua ugonjwa fulani, ushasikia daktari anakuambia ni vizuri huwa unafanya mazoezi ili mwili utoe jasho. Nani ashaambiwa hivyo? Ni huyu mama peke yake? Kwani nyinyi wengine hamwendangi hospitali? Ama nyinyi ni Wakristo sana? Bwana asifiwe. Unaweza kugonjeka ugonjwa fulani ukaambiwa nenda ukafanya mazoezi utoe jasho. Unajua kwa nini unatoa jasho? Unatoa jasho ili cells upate nguvu katika mwili wako, upate nguvu zingine za kuishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unajengeka katika mwili, unajengeka ili na wewe usaidie. Kwa hivyo wakati unatoa na wewe unapokea zaidi zaidi. Bwana asifiwe.
Unaweza kugundua majukumu ya kutoa na kupokea. Wakati unatoa, unasaidika kupata vitu vipya. Bwana asifiwe. Wakati una vitu kwa nyumba yako, ukipatia mtu unaweza kununua kingine kipya kushinda kile ulikuwa nacho. Active service helps Christians find their specific calling. Kwa hiyo ukijifunza kutoa, utagundua kipawa chako haraka and function bringing true fulfillment rather than passive boredom. Kwa hivyo wakati unajifunza kutoa, unafungulia mlango ya baraka zingine zingine, na pia unaanza kujua vipawa vyako kupitia kwa kutoa. Bwana asifiwe. Point number 7, to store up eternal rewards. Wakati unajifunza kutoa, point number 7, wakati unajifunza kutoa, wewe unatengeneza hazina yako ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ukijifunza kufanya nini? Unatengeneza hazina yako ya wapi? Mbinguni. Msijifunze kuweka hazina zenu hapa duniani, mahali ambapo kutu na nondo, naitwa ng'ondo ama nondo,
Kikwetu tunasema
ehe, ngungulu na nganga. Bwana asifiwe. Kuna wimbo wakapa walikuwa wanaimba hivi, ayo wapa oiye twetune pala ngungulu na nganga itapanangia niyo ayo wapa oiye twetune. Amen. Kwa hivyo wakati unatoa unajiwekea hazina mbinguni, pale ambapo kutu na nondo, wale wadudu ambao ni wa kutoboa toboa vyakula, ukiweka store, si kuna unaweza kuweka mahindi ametoboa toboa na maharagwe, si ndio? Wale ndio nondo, si ndio? Mbona mnaongea yeye mjue Kiswahili? Nitawapeleka shule. Ni shule gani kwa hapa karibu? Umeshanyamaza. Katika nani? Zafanana iko hapa. Nitawapeleka shule kama mjui hizo vitu zinaitwaje. Mshaiweka mahindi mkakuta yametoboka toboka, yametobolewa tobolewa na wadudu. Hawa wadudu ni wabaya. Wakati ukijifunza kuweka hazina zako mbinguni, unaweka mahali penye hao wadudu hawafikii, na wakati unaweka huko, kutu pia haifiki wapi? Huko. Kwa hivyo wakati unajifunza kutoa, unaweka hazina yako mbinguni, na pia unakuwa na nini? Na thawabu. The Bible encourages Christians to serve with eternity in view. Kwa hivyo Biblia inatufundisha pia kutumika kwa kuwekeza katika ufalme wa Mungu ama katika mawazo ya ufalme wa Mungu, sio kutoa tu ukifikiria kubarikiwa. Kama unatoa ukifikiria kubarikiwa, hutawahi barikiwa milele. Nasema kama unatoa ili ubarikiwe, hutawahi barikiwa milele. Lakini kama unatoa kwa mawazo ya kwamba natoa ili nimridhishe Mungu, natoa ili na mimi hazina yangu iwe mbinguni, hapo unaleta baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na unapata thawabu, maana hazina zako ziko mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. So the Bible encourages Christians to serve with eternity in view, focusing on lasting heavenly treasures rather than temporary earthly ones. Bila sisi kuangalia makusudi ya kuweka hazina hapa duniani, tunaenda tukitafuta hazina za mbinguni. Bwana asifiwe. Unajua sasa tunatafuta heaven's treasures, tunatafuta hazina zetu ziwe mbinguni. Na niliwaambia siku nyingine, kama sadaka zikitolewa ndio itakuwa ile sadaka ulitoa itakuhudumia huko ukienda mbinguni ama ukifa. Wacha nikwambie, watu wengi watakuwa maskini huko, watakuwa maskini, watakuwa beggars, maana watu ni kutoingia ama kutoanga. Bwana asifiwe. Ni kutoanga ama ni kutoingia ama nafanya hawatoingi, hawatoi. Good. Asante kwa Kiswahili kizuri. Hiyo ni point number 7. Point number 8. To be good stewards of grace. Wakati unatoa unakuwa mwangalizi mzuri wa zile hazina Mungu amekupa. Maana hukutoa kwa njia mbaya, umetoa kwa njia nzuri wakati unasaidia. Bwana asifiwe. Sasa kuta mtu ana njaa, ukamsaidia chakula. Unaona jirani yenu hali yake si nzuri, unamsaidia. Unaona unakuwa naye katika dhiki yake, katika ugonjwa wake. Bwana asifiwe. Kama vile tunaambiwa hapa tukiomba tuombee babu yetu ni mgonjwa. Ni babu ndiye mgonjwa.
Ama nani? Yule amefanya operation ya kichwa ni nani? Babu yetu hapa. Alifanya operation. Na mimi sijui. Na hamjanishow. Hamjanishow. Basi sasa mmenishow. Baada ikiisha tunaenda kumwombea. Bwana asifiwe. Wakati tunamwombea hapa. Yaani wewe ukijitolea kwenda kuwa na mgonjwa kama huyo, wakati wowote unakuwa na yeye. Wacha nikwambie, ni thawabu unajijengea. Ni baraka unajijengea. Unajionyesha kwamba ile nafasi Mungu amekupa ya kuishi hauichukulii kwa ya bure, hauichukulii kwa ya kawaida. Ni faida. Unakuwa mwangalizi wa maisha yako hapa duniani, kwamba ulipatiwa utumike pia kwa wengine, na ukitumikia wengine, Mungu naye atakutumikia na pia atatuma wengine wafanye nini? Wakutumikie. Bwana asifiwe. So nataka tuwe na sababu ya kuishi hapa duniani kupitia kwa kutoa chenye tulicho nacho kwa ajili ya kusaidia wengine ambao wako na shida. Point number 9, to defeat selfishness. Ukiwa mtoaji unashinda hali ya ubinafsi. Ukiwa mtu wa kutoa, mtu ambaye ana ubinafsi ni mtu ambaye hatoi, mtu ambaye hatoi, selfishness, mtu ambaye si mkarimu, ni mtu ambaye anajipenda, ni mtu ambaye ni mbaili, mtu ambaye ni mbaili, na Mungu apendezwi na ubaili. Kwa ufupi, ni mtu mchoyo. Siku moja nilienda kwa rafiki yangu na nilikuwa niko na njaa, by the way. Bwana asifiwe. Nilikuwa niko na nini? Nikasikia rafiki yangu huko kitunguu kinaumia wewe, nikasikia harufu nzuri, nikasema acha niende huko. Nikafika. Aliposikia nimebisha nimeingia, akasikia sauti yangu kabisa, akachukua ile sufuria. Alikuwa anakulia kwa sufuria. By the way, kuna watu wanakulianga kwa sufuria na kukula kwa sufuria sio vizuri. Unaona vile mmenyamaza. Hebu angalia jirani yako, una hiyo tabia hata wewe ya kukulia kwa sufuria? Tabia mbaya. Alikuwa anakulia kwa sufuria, akaweka kasufuria chini ya meza, na kwa sababu imefunikwa na kitambaa mzuri, mimi nilikuwa nimesimama pale nje, nikawa naona vile anafanya. Bwana asifiwe. Nilipoingia, kumbe aliponifungulia, nikiingia paka alinitangulia kuingia, na yeye ameweka wapi sufuria? Wapi? Chini ya meza, na imefunikwa na kitambaa, na ule paka akaenda akaingia wapi? Hapo chini ya meza, akafanya nini? Akakula kila kitu. Paka hajui malengo yako, hajui kama hizi mboga ni za jioni. Alikula nyama zote. Mimi nafikia yangu tunapiga story pale, nafikia atatoa, nasikia nilikuwa nimesikia kaharufu. Kaharufu kakaenda kakiisha pole pole, kakaisha pole pole, kakaisha pole pole, kakaisha kabisa mpaka kafika pale. Kumbe paka alikula mpaka karamba ile sufuria. Ndio harufu ikawa imeisha. Bwana asifiwe. Ubinafsi, uchoyo. Angetoa tukule pamoja, paka angekula. Lakini nafikiri pia Mungu alisaidia paka akapata chakula. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia jirani yako muulize, ushaificha chakula ulipoona jirani anaingia? Na ukiona mtu anaangalia chini, akikuuliza hiyo swali ama ukimuuliza anaangalia chini, jua anafanya. Hebu angalia jirani yako kwa macho. Angalia vizuri. Ukiona anaangalia kando, jua nilifanya. Bwana asifiwe. Ni hatari wapendwa, tujifunze kuwa wakarimu, kutoa. Ukiona jirani amefika, kula na yeye kile kidogo bwana. Kinafungulia baraka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, to defeat, point number 9, to defeat selfishness, serving acts as a cure for inner selfishness, arrogance, laziness, freeing believers to live more generously. So, tunasaidika sisi kuwa ambao si wa binafsi tena katika mioyo yetu, tunakuwa tena si wachoyo, tunakuwa hatuna kiburi, tunakuwa si wavivu. Wakati tunatoa pia tunakuwa si wavivu, maana tunapata nguvu tena ya kufanya kazi ili tupate zingine, tutoe zaidi zaidi. Inatutolea pia hali ya sisi kuwa wachoyo na kuwa na moyo wa ukarimu. Point namba 10 ambayo ni ya mwisho. Point namba 10 ambayo ni ya ngapi? Ya mwisho. To lighten the load.
Of others. Wakati unatoa, unajifunza kuwa mkarimu, unafanya mzigo yao kuwa nyepesi. Wakati unasaidia watu, wapendwa, tujifunze sana kusaidia, jifunze sana kutoa na kusaidia, maana wakati unatoa unasaidia mizigo ya watu kuwa nyepesi. Bwana asifiwe sana. Helping brings hope. Wakati unasaidia watu unawapatia pia matumaini and relief to those experiencing hardship. Pia unawasaidia kuwa na kusikia wepesi kwa wale ambao wanapitia magumu. Embodying compassion and mercy. Na pia tunakuwa tunaonyesha huruma kwa wale watu wanasaidia. Amen. Bwana asifiwe. Nani amebarikiwa siku ya leo? Nani amebarikiwa? Nani kwanza leo anaacha uchoyo? Mimi naacha uchoyo katika jina la Yesu. Naona tulikuwa wachoyo tunaacha katika jina la Yesu. Nani anaongeza ukarimu? Mimi naongeza ukarimu kuanzia leo katika jina la Yesu. Naona wengine wameteremsha mikono. Mungu awabariki kwa sababu ya kuteremsha mikono. Bwana asifiwe. Nani kuanzia leo ataanza kusaidia mtu yoyote ambaye anamuona? Inua mkono wako na umwambie Mungu akuongoze kwa wale unaenda kusaidia. Usitoe kwa sababu ni kutoa, uliza Mungu, ni mapenzi yako nisaidie huyu? Ndio unasaidia. Lakini kutoa sadaka sio ulize Mungu kama ni mapenzi yako ama si mapenzi yako nitoe. Ni utoe. You should give to receive. Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.
Amen.